Huko bungeni sasa hivi kinachoimbwa ni namna gani serikali itapendekeza bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2024/25 hususan katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini yameimbwa mambo mengi na tunafahamu sasa hivi serikali ipo katika mikakati ya kuhakikisha inahodhi kwa ubora wa hali ya juu mashindano ya AFCON 2027. Wadau wengi wanahisi serikali katika bajeti ya wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuwa ni bajeti ndogo. Mara ya mwisho ilikuwa ni bilioni 35, lakini wadau wanaona haitoshi na wanatamani kwamba iongezwe kwa sababu safari hii serikali kupitia wizara hiyo kuna changamoto kubwa na uhitaji wa fedha nyingi katika maandalizi kuelekea AFCON 2027. Nimemtafuta hapa Dr. Jonas Tiboroha, yeye ni mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha PE, Physical Education, akitujuza kwa undani namna gani serikali inaweza ikaandaa bajeti yake kwa ubora wa hali ya juu. Dr. Jonas Tiboroha, tuambie kwanza nini unakiona kuelekea bajeti ya 2024/25 na unaishauri nini serikali katika kuandaa ama kupendekeza bajeti hii katika wizara hiyo?
Michezo ambayo kwa mezani kwenye Wizara ya Michezo, wizara ya ndugu yangu Dr. Ndumbaro, ni dhahiri ni shahiri kwamba nadhani huu ni mwaka ambao unatakiwa uwe special kwenye budget, kwamba labda serikali itupie jicho vizuri pale, kwa sababu zipo project nyingi sana ambazo zinatakiwa zifanywe ambazo zote zina reflect maandalizi ya kombe la AFCON 2027 Tanzania. Sasa ili kufanya hivyo inabidi kwa kweli fungu kubwa liwekwe ili basi na urekebishaji wa miundombinu inayotakiwa, viwanja. Tunafahamu Dar es Salaam kuna viwanja vitakiwa kutengenezwa, tunajua kwamba Arusha kuna uwanja unatakiwa kujengwa, na nadhani kama sikosei na Dodoma, sio? Sasa hii ni bajeti kubwa sana, ukiacha operations nyingine ambazo pia wizara inatakiwa kuzifanya kuhakikisha kwamba inasaidia maandalizi ya mashindano hayo. Kwa upande mwingine, nadhani serikali haiwezi kuhusika sana kwa sababu national team preliminary ni jukumu la shirikisho la mpira, lakini hata hivyo serikali pia inatakiwa kutia mkono wake ili kuhakikisha kwamba shirikisho linaandaa timu zetu vizuri, timu yetu vizuri, ili basi mashindano yanapofika tuweze kujinasi au tusiwe timu ambayo inaweza ikawa walk over, na watu wanapitia tu kuelekea kwenye nchi ya ahadi wakati wa mashindano.
Na kwa sasa unafikiri inahitajika tathmini ya kuwahusisha wataalamu wa uchumi katika kabla ya kwenda kuipitisha ama kupendekeza bajeti ya mwaka mpya wa fedha?
Kuna swala hilo ni muhimu sana. Una haja ya kuwa involve wataalamu wa uchumi ambao najua idara ya uchumi na mipango ya wizara inafanya hiyo, lakini pia ni bora sana kuwahusisha wataalamu wa michezo kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo kama mchumi hakuwa na idea nzuri au hana exposure nzuri ya michezo, basi most likely tunaweza tukakuta budget ambayo inaweza kuwa imeoverlook vitu fulani na kwa maana hiyo isikizi baadhi ya vitu. Lakini unapokuwa umeweka wataalamu wa michezo wanaojua mchezo unahitaji nini kiutawala na kioperation na kiusimamizi, basi unaweza ukajua ukapata faida kwenye kupanga mipango yako na kutengeneza bajeti ambayo inaakisi mahitaji ya ile kitu na inakuwa ni bajeti ambayo kimsingi haina mawaa, sio? Kwa hiyo kwangu mimi ningetegemea kwamba wahusishe wachumi nguli ili waweze kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri, ili hiyo stage itakayoifanya mwaka 2027 basi iweze kuwa ya mfano katika East Africa.
Nchi ina vipaumbele vingi na kuelekea bajeti ya mwaka mpya wa fedha bila shaka vipaumbele vitakuwa ni vingi. Sekta ya michezo bado kwetu sisi haijaanza kurejesha matunda makubwa. Serikali kuweka fedha nyingi huku, huoni kama inaumiza pia sekta nyingine?
Hapana, kimsingi Nataka nikwambie tu kwamba sisi wengine tumekuwa tukiongea mara nyingi, lakini sauti yetu haisikiki kwa sababu ya udogo wetu na influence yetu tulionayo katika jamii. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kama kuna sekta ambayo serikali ingetakiwa kuikodolea macho na kuiendeleza kwa ajili ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na ya jamii katika Tanzania ni sekta ya michezo. Sekta ya michezo ina faida nyingi sana. Actually nikwambie Msabaha, hata kama tusipoangalia swala sekta inaleta nini kwa maana ya fedha, ni nani ambaye anaweza akaishi bila kuwa na afya nzuri? Jambo la kwanza ni kuuliza, hayupo. Na kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya mtu akawa imara, akaimarika na akawa na afya nzuri, endapo mambo mengine yote yako constant, chakula kipo na mambo mengine yapo, lakini kama hufanyi mazoezi au hujihusishi na mambo ya michezo, afya yako haiwezi kuwa nzuri, na kwa maana hiyo mwisho wa siku huwezi kuwa pia productive kwenye nchi. Sio, unanielewa ninachokisema? Kwa maana hiyo hii ni sekta muhimu sana, lakini tuache hako, kimsingi ni sekta pia ambayo inaweza ikawa, wazungu wanaita labor intensive, inaweza ikatengeneza ajira nyingi sana na ambazo ni cheap na kwa bei rahisi ukilinganisha na sehemu nyingine zote. Hii ni sekta ambayo ni shirikishi kuliko sekta nyingine zote unazozifahamu katika biashara. Ni sekta ambayo ukiongelea mambo ya hospitality utaikuta, ukiongea mambo ya transport utaikuta, ukiongea mambo ya urembo na mavazi unaikuta, ukiongea mambo ya chakula na lishe na nini utaikuta. Sijui unanielewa ninachokwambia. Kwa hiyo ni sekta moja ambayo ni muhimu sana kuitolea macho na kuhakikisha kwamba area zake zote zinakuwa occupied na zinakuwa busy ili kuleta tija katika nchi.
Inahusisha ajira nyingi.
Kwa sababu hii sekta ukiacha nyuma unakuwa umeacha vitu vingi sana nyuma. Unaweza ukawauliza hata watu wenye mahoteli mjini Dar es Salaam, vipindi ambavyo vilabu vyetu vitatu vilivyokuwa vinacheza au vinne mwaka huu vilikuwa vinacheza mashindano ya kimataifa, kulikuwa na hype gani hapa kila wiki? Kuna mahoteli yalikuwa yanatengeneza fedha mengi tu, nasikia. Lakini ukiacha hiyo mashindano ya kimataifa, hata mashindano ya kawaida tu ya ligi, uliza mikoani vilabu vyetu vinavyokuwa vinatembea kwenda kucheza mechi zao za ligi, mahoteli mengi tu yanapata faida, vyombo vya usafiri vinapata faida na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni sekta ambayo kimsingi inatakiwa ipate support kubwa kwenye bajeti yake, lakini inatakiwa ipate support kubwa kwenye bajeti ya kawaida, inatakiwa ipate support kubwa pia kwenye bajeti ya maendeleo, kwa sababu ili iweze kukua hii sekta inahitaji iwe ifanye vitu vya maendeleo ambavyo vitakuwa vinaifanya sekta kila siku iweze kukua. Kushindwa kufanya vitu vya namna hiyo sio rahisi sana kuona mchango wa michezo, na kiasi tutakuwa tunaona kwamba michezo ni kucheza cheza tu, ni kurukaruka, hakuna faida yoyote. Na ingekuwa namna hiyo kusingekuwa na haja ya watu kubobea na kupata elimu kubwa na kushiriki katika michezo.
Lakini pia changamoto iliyopo ni kwamba tunaumia kutokana na sera yetu ya michezo. Wengi wanaona kama haipo kisasa zaidi. Unafikiri hiki ndo kipindi sahihi kwa sababu tuna waziri Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni mwanasheria mbobezi kwenye sheria, ndo wakati sahihi kuibadilisha sera yetu ya michezo?
Kwanza tuachane na kwamba waziri ni nani. Nisahishe tu neno kwamba sera yetu haiko vizuri. Mimi naamini sera yetu iko vizuri kabisa, na hata ukichukua sera yetu ya michezo ukiangalia na sera nyingine, sera yetu ya michezo bado ni sera nzuri, isipokuwa nadhani inakosa instrument za kuitekeleza. Unanielewa? Inapokosa instrument za kuitekeleza, of course itakuwa ni document iko pale ambayo haina kazi. Ili iweze kutekelezwa inahitaji ushirikiano na sekta mbalimbali, inahitaji ushirikiano na makundi mbalimbali, inahitaji fedha, inahitaji watu kujitoa na kufanya mambo yanayohusika katika sera. Sasa mwisho wa siku tutakuwa tunaangalia tu vitu vya juu juu kwenye sera, lakini vitu vya msingi hatuvifanyi. Lakini kimsingi kama tutaiangalia sera yetu kama jinsi inavyotakiwa kufanyika na ikatengenezewa mpango mkakati mzuri wa kuweza kuitekeleza, Mimi nadhani hii nchi baada ya miaka 5, hususan vijana na watu wenye rika la kati, wanaweza wakafaidika sana na sera hii na kuifanya nchi yetu ikawa ni nchi ya mfano na kuigwa.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.